Siku ya wafanyakazi duniani ni siku ambayo husubiriwa kwa shauku sana na wafanyakazi wakiwa na matumaini ya kuboreshewa stahiki zao na mazingira bora ya kazi. Vuguvugu la siku ya wafanyakazi duniani ilianza mwaka 1886 huko Marekani, ambako wafanyakazi walianza kuonesha nia ya kudai haki zao na hasa muda wa kazi. Na kwa Tanzania mwaka 1954 chini ya wasisi wa Rashid Mfaume Kawawa, na lakini rasmi mwaka 1961 siku hii ilianza kutambulika rasmi. Mei Mosi ya mwaka 2021 kitaifa jijini Mwanza, katika uwanja wa CCM Kirumba, matumaini ya wafanyakazi yalibebwa na kauli mbiu yao ya maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee. Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mgeni rasmi kwa mara ya kwanza kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika shughuli hiyo, amekiri kushindwa kutimiza matamanio ya wafanyakazi mwaka huu ya kupandisha mishahara, kwa maelezo kwamba kasi ya uchumi imeshuka kutokana na janga la corona. Hata hivyo, yako ambayo aliahidi kuyatekeleza mara moja, ikiwa ni pamoja na kupunguza 1% ya kodi ya mishahara, kupandisha madaraja na kuajiri watumishi wapya na kadhalika. Sasa ni kwa kiasi gani hotuba ya rais imegusa maisha ya watumishi wenyewe? Kulizungumza hili hapa studio tunaye Yahaya Msigwa, huyu ni mdau wa masuala ya kazi na ajira. Karibu sana.
Asante sana. Asante.
Lakini pia tunaye Gabriel Mwang'onda, huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana.
Asante sana.
Kule Mwanza tunaungana na Tumaini Nyamhokya ambaye ni rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA, ambaye amekuwa kwa karibu sana katika maandalizi ya shughuli yenyewe ambayo hatima yake ilikuwa ni jana. Karibu sana Nyamhokya kutoka Mwanza. Bwana Nyamhokya, bila shaka unatupata kutoka Mwanza.
Kupata vizuri.
Karibu sana na tunafurahi kuungana nawe ukiwa huko Mwanza, na bila shaka utakuwa na mengi ya kutueleza kwa sababu ya uzoefu wa shughuli ambayo imekamilika jana. Teknolojia inatuunganisha pia na Balozi Daktari Pindi Chana. Huyu ni mbunge wa viti maalum akiwa pale jijini Dodoma. Karibu sana Pindi Chana.
Asante sana, nashukuru
Na bila shaka kazi inaendelea, sio?
kabisa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee. Tunakushukuru sana kwa kuungana nasi.
Asante.
Na nina swali moja la msingi. Mimi ni Faraja Sengea anayekualika katika Mizani ya Wiki, nikikushukuru sana mtazamaji kwa uamuzi wako mzuri kabisa wa kuungana nasi. Na washukuru pia wageni wangu ambao wamekubali kuungana nasi tukijaribu kuakisi kile ambacho kimejiri Mei Mosi, siku muhimu sana kwa watumishi nchini Tanzania na duniani kwa ujumla wake. Ni kwa kiasi gani hotuba ya rais iliyosubiriwa kwa shauku imeagusa maisha ya watumishi? Hili ni jambo ambalo tunalitazama hapa kwa kina tukiwa na wachambuzi na wageni ambao wameungana nasi katika Mizani ya Wiki. Labda nianze na hapa studio kwa ufupi sana. Bwana Yahya Msigwa, umepokeaje hotuba ya rais?
Asante sana ndugu yangu Faraja. Tumeipokea vizuri hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anahutubia wafanyakazi pale Mwanza. Yako maneno mengi ambayo amezungumza Mheshimiwa Rais, na iko hilo suala la matarajio makubwa ya wafanyakazi wa Tanzania kupata nyongeza ya mishahara. Labda nizungumze hili la mishahara kwanza. Nianze nizungumze kwa kifupi sana. Swala la mishahara ni swala la msingi kwa mfanyakazi anapokuwa anafanya kazi yake. Lakini swala hili tukichukulia mfano wa wenzetu wa nchi ya Japani katika miaka ya 70. Japani haikupandisha mishahara kwa miaka 9. Walipokuja kufanya tathmini wakakuta kwamba wanapokosa kupandisha kwa miaka mingi, kiwango cha mshahara kinapitwa na wakati. Purchasing power, uwezo wa kununua vitu kwa zile fedha inapitwa na wakati. Walipokuja kutaka kupandisha, wachumi wao wakakuta kwamba ili mshahara ukidhi vipato viwango kamili unatakiwa upande kwa threshold mara 3 ya mshahara wake ule. Na hata baada ya kupandisha bado ikawa inatakiwa usipande tena kwa miaka mingine 6.
Usipande kwa miaka mingine 6. Kwa hiyo swala la kutopandisha mishahara kwa miaka, kwa mara ya mwisho mshahara wa sekta binafsi umepanda mwaka 2013. Mshahara wa umma umepanda mwaka 2015. Kwa hiyo ukitazama ni muda mrefu. Viwango hivi vimeshapitwa na wakati. Pamoja na sababu nyingi za namna hii, lakini serikali tungeishauri ijaribu kuona namna gani bora ya kupandisha kwa kadiri inavyowezekana.
Sawa, kwa undani zaidi tutaliangalia hilo. Lakini nitoke hapa studio niende pale Mwanza kwa rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA Bwana Tumaini Nyamhokya. Nyamhokya, umeshiriki kwa karibu sana maandalizi ya shughuli yenyewe Mei Mosi, na bila shaka ulifahamu kabisa ni nini mapendekezo ya wafanyakazi kwa serikali na shughuli ndio imekwisha, na nitaka kujua tathmini yako baada ya shughuli ya jana na mapokeo yako kwa hotuba ya rais.
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua sisi kama watetezi wa wafanyakazi tunazo taratibu zetu za kutetea wafanyakazi na kupeleka hoja serikalini. Tumekaa kwa muda mrefu, ni kweli kama alivyozungumza Dr. Yahya Msigwa, hatujapanda mshahara kwa muda mrefu kwa maana ya nyongeza ya mshahara. Madaraja ya watumishi pia yamekuwa shida, yanapanda kwa kidogo kidogo sana, na hadi sasa watumishi wengi sana huko chini wanadai madaraja. Lakini sio hayo tu, watumishi wana mambo mengi. Hoja zetu zilikuwa nyingi, hoja ambazo zilikuwa si chini ya hoja 10 tulizozipeleka, ambazo zilikuwa zinawabana watumishi. Kiukweli niseme kwa mara ya kwanza hoja zetu kwa wingi zimejibiwa, zimekubalika na serikali imekubali kuzifanyia kazi. Tulikuwa tuna hoja ya bima, tumeona waraka ulitoka uliokuwa unaleta shida wategemezi mwisho miaka 18 na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinabana. Serikali imesikia wamejibu jana, hata ule umri wa mtoto mtegemezi basi usiwe miaka 18 uende hadi miaka 21, angalau hilo limejibu. Lakini hoja ya bodi ya mikopo, umesikia zile riba za 6% kila unapotokea ucheleweshaji, Mheshimiwa Rais amelipokea na amefuta pale pale kuanzia jana. Kumekuwa kuna issue ya madaraja kama tulivyoisema. Serikali imeipokea na waraka umetoka juzi tu unaoagiza waajiri wote wa sekta ya umma wawe wameshughulikia upandaji wa madaraja na taarifa zipelekwe ofisi ya Katibu Mkuu, Management ya Utumishi wa Umma. Mwisho iwe ni tarehe 12 Juni, ili angalau inapofika mwezi Julai iweze kueffect kwenye mishahara ya watumishi. Kwa hiyo hilo najua watumishi wengi sana watakuwa wamepata manufaa na swala hilo. Swala jingine ilikuwa ni swala la watumishi wale waliokuwa na elimu ya darasa la 7 walioajiriwa baada ya mwezi Mei 2004, tarehe 20 Mei mwaka 2004. Waliondolewa tu kazini ghafla, walikuwa kwenye payroll ya serikali, wanafanya kazi vizuri na waliajiriwa kwa mujibu wa taratibu zao na kwa mujibu wa elimu yao pia waliokuwa nayo ya darasa la 7 kwa wakati huo. Na ikumbuke kuna watu ambao wana elimu ya darasa la 7 lakini walijiendeleza. Sasa kwa sababu tu huna cheti wamejikuta wako nje ya utaratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameagiza jana kwamba haki ya mtu haiwezi kupotea. Kama wamewaachisha basi wafuate utaratibu wa kuwaachisha kazi. Maanake hawa watu waliachishwa kazi, hawakulipwa mafao yoyote yale na hata hawakurudishwa majumbani kwao kama taratibu zinavyosema. Kwa hiyo tunaamini serikali italifanyia kazi. Kwa hiyo ukiona hoja za aina hiyo zimepokelewa, na hoja nyingine ilikuwa hoja ya kodi kwenye mishahara. Mheshimiwa Rais amekubali na amepunguza 1%. Si kubwa sana, lakini kwa sababu mwaka jana tulipunguziwa kodi ya pay as you earn. Na mwaka huu pia tumeomba na unaona Mheshimiwa Rais amelikubali, amepunguza hiyo 1%. Kwa hiyo ndio shughuli yetu sisi wafanyakazi. Unapogonga mlango leo ukafunguliwa kidogo, unaendelea kugonga tena kesho yake ili angalau hayo mengine yatokee. Kwa hiyo ukienda kwa misingi ile ya kuachieve, kwa jana tumeachieve sehemu kubwa, Ya yale tuliyokuwa tumehitaji, except swala la mishahara, na ambalo mmemsikia Mheshimiwa Rais mwenyewe akiwaomba watumishi kwamba vumilieni, mwakani mtafurahi. Kwa hiyo kama tumeweza kuvumilia muda wote huo na ametukubalia haya mengine yote, amekubali kuyabeba kama serikali, tunaamini kabisa mwakani kama alivyoahidi atatutekelezea.
Nakushukuru. Nakushukuru Nyamhokya.
Kwa sisi kiukweli, kwetu sisi tumeipokea vizuri sana.
Asante. Nakushukuru sana, inaonyesha kabisa una matumaini na umeridhika na hatua ambazo serikali imechukua baada ya shughuli hiyo ya jana. Niende Dodoma kwa Balozi Daktari Pindi Chana. Hoja yangu ni hiyo hiyo, mapokeo yako na tathmini yako baada ya hotuba ya Rais iliyokuwa inasubiriwa kwa shauku sana.
Asante, nashukuru sana. Kimsingi sisi wawakilishi wa wananchi tunapokuwa bungeni, maslahi ya watumishi katika sekta mbalimbali, katika local government authority, serikali kuu, imekuwa ni salamu ambazo tunazipeleka serikalini kwa niaba ya bunge, kwa niaba ya wananchi. Tunauliza maswali, tunachangia na kadhalika.
Kwa hivyo umeridhika pia na hotuba ya Rais iliyokuwa inasubiriwa kwa shauku na wananchi ambao ninyi ni wawakilishi?
Hapo ndipo napoelekea. Kwa hiyo masuala haya ya watumishi yamezingatiwa kwa kiasi kikubwa sana, kama msemaji aliyepita alivyozungumza. Unapopunguza pay as you earn, kupunguza tozo na kodi, kwa tafsiri yangu mimi kama mwanasheria, maana yake kiasi unachochukua nyumbani, take home, kinaongezeka ukilinganisha na kiasi ulichokuwa unachukua nyumbani kabla ya maboresho haya. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mpendwa, mama yetu mchapakazi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kupokea masuala haya ya watumishi, lakini pia kuyafanyia kazi vizuri sana. Kwa mfano, hata ukichukua suala la bodi ya mikopo, 6% pale imepunguzwa ili kupunguza mzigo kwa watumishi. Kwa hiyo intervention hii ya serikali imesaidia sana watumishi kupata maboresho ya maslahi yao. Na kama tulivyoelezwa, zimetengwa pesa za kutosha takriban bilioni 449 katika masuala mazima ya kupandisha vyeo. Katika bunge tulizungumza kuhusiana na swala zima la ajira, hususan idara ya elimu na afya. Na katika kuadhimisha Mei Mosi tarehe 1 Mei 2021, tumeelezwa dhahiri kwamba kutakuwepo na ajira takriban 40,000 ambazo zitakwenda kugharimu takriban bilioni 239. Kwa kweli sisi tunashukuru sana. Sisi wawakilishi wa wananchi, hususan mimi binafsi ninashukuru sana idara ya elimu. Tunahitaji walimu wa kutosha vijijini, kwenye kata zetu, wilayani. Tunahitaji wahudumu wa afya katika zahanati zetu, katika serikali zetu za mitaa. Kwa kweli hili ni eneo ambalo ni muhimu sana. Na sio tu hilo, lakini tunao graduates masuala ya elimu, tunao graduates wa afya. Kwa hiyo wenye taaluma hii wapo, na mheshimiwa ametuahidi vizuri kabisa ajira zinakwenda kuwekwa vizuri 40,000. Kwa hiyo eneo hili kwa kweli tunapongeza sana na tumelijadili vizuri kabisa katika bunge na kamati mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya utumishi. Kwa kweli hapa ni pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu, amelipokea vizuri sana swala hili.
Nakushukuru. Nakushukuru sana Balozi Pindi Chana kwa mtizamo wako kuhusiana na hotuba ya Rais na namna ambavyo Unaonekana kuridhika kwa kiwango kikubwa sana kwa niaba ya wananchi unaowakilisha. Nirudi hapa studio na sasa nitupie jambo hili katika jicho la kiuchumi. 1% ya punguzo kwenye kodi ya mshahara, tafsiri yake nini, Mwang'onda, katika jicho la kiuchumi? I mean, katika jicho kweli la kiuchumi.
Naam, kiufupi Mheshimiwa Faraja ni kwamba tupo kwenye mdororo kwanza wa uchumi kutokana na janga hili la corona.
Rais mwenyewe amekiri.
Yes, ni dunia nzima iko kwenye hili tatizo. Sasa tatizo kama hili kuna approach mbili ambazo huwa zinatumika ku revive, kufanya uchumi uendelee kuwa mzuri. Na kipindi kama hichi dunia nzima inajulikana kwamba watu wanakuwa hawana ukwasi wa kutosha kwa maana ya fedha za kutosha kuweza kuendesha familia zao na mambo kama hayo. Kwa kiuchumi kuna njia mbili. Kuna moja wanaita monetary policy ambayo ilifanyika mwaka jana, ile kupunguza interest rates na mambo mengine mengine ambayo huwa mara nyingi central banks huwa zinafanya. Kwa mfano kwa benki yetu ilifanya BOT na minimum reserves zilipunguzwa na kwa benki zikabaki na ukwasi mwingi ili ziweze kukopesha zaidi kwa watu. Njia ya pili ni fiscal. Fiscal kuna kodi na matumizi ya fedha mengi kwenye miradi ya kiuchumi. Sasa hii ndio imekuja kwa addressed na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan jana. Ametumia hizo njia mbili vizuri tu. Moja ni kodi. Kwa kodi ili watu waendelee kuwa na fedha mifukoni mwao au kwenye familia zao, ni either unapunguza idadi ya kodi ambayo asilimia ya kodi ambayo una wachaji watu. Kwa watu wanabaki na fedha ambazo serikali ingezichukua kama kodi. Njia nyingine ni matumizi makubwa ya fedha. Kwa mfano jana ametukumbushia kwamba ataendelea na ujenzi wa daraja la Busisi, hospitali ya Sekou Toure, labda ujenzi wa meli katika ziwa Victoria na jengo la kupokelea abiria pale uwanja wa Mwanza. Sasa kwa nini naongelea hivyo? Kwa sababu serikali ikiprint hela, ikiwa na fedha, ikikusanya kama kodi au ikikopa, namna bora ya kuweza kuziingiza kwenye mifuko ya watu ni kufanya matumizi. Kufanya matumizi sasa, mara nyingi tunashauri matumizi yawe yale yenye capital expenditure, development expenditure. Kwa yale matumizi aliyoyaongelea jana, kuahidi watu wa Mwanza kwamba fedha zitaendelea kuenda kwenye ile miradi, ni njia mojawapo ya kuweza kuendelea kuingiza fedha kwenye uchumi, kwenye chumi za watu, mifukoni mwa watu. Kwa ili uweze kufaidika na vile vitu ni lazima ufanye kazi. Kwa lazima labda uwe umeajiriwa au umepata tenda kwenye ile miradi. Utapata fedha, utaweza kuzitumia kwenye kununua vitu. Let's say ni chakula au ni nini. Kwa fedha zitaendelea kuzungusha. Sasa punguzo la kodi ni njia mojawapo nyingine ya kuweza kurahisisha watu waendelee.
Kwa haya mawili yanafanyika, punguzo la kodi na matumizi.
Exactly. Yeah, kwa hayo mawili ndo ambayo nimeona akiongelea Mheshimiwa Rais jana na ameyaweka vizuri sana kwa sababu utaona hata kuongeza umri wa watoto ambao ni tegemezi kwa maana ya kwenye insurance kutoka 18 mpaka 21. Yote hayo kwa mfano inamaanisha tungeendelea na mfumo uliopita, mzazi angelazimika kumnunulia insurance mtoto mmoja ambaye labda amefikisha miaka 19. Kwa sasa hataweza kutumia ile fedha kwa ajili ya kulipia insurance. Maana yake ile fedha atabaki nayo kuitumia kwenye familia kwa matumizi mengine. Kwa hizo ni njia ambazo si kuongezeka kwa mshahara kwa direct, lakini kunamfanya yule mfanyakazi ambaye ana familia aendelee kubaki na ile fedha badala ya kuitumia kwenye mambo mengine. Kwa hiyo unaongelea kuongezeka kwa madaraja kwa mfano ya wafanyakazi ambao wajapandishwa vyeo. Yote hayo yanaongezeka pamoja na mapato. Kwa hiyo mshahara utaongezeka kidogo, I mean marupurupu mengine, na ukishafanya hivyo unakuwa sawa hujaongeza mshahara, lakini kuna vitu ambavyo mfanyakazi anakuwa anafaidi zaidi. Kwa hiyo unaongeza ukwasi kwenye mifuko ya watu. Mwisho wa siku uchumi una flourish, kwa sababu sisi wafanyabiashara tunapenda raia wawe na hela ili product zetu waweze kuzinunua.
Nakushukuru. Yahya Msike, daktari.
Naam.
Mjadala ulioko sasa kwa watu, unasema lay, watu wa kawaida, ni hiyo 1%. Anajaribu kuitafsiri itakavyokwenda kwenye mfuko wake kama anavyosema Mwang'onda hapa. Majibu watu wanayakosa. Kwa uzoefu wako wa uchambuzi wa masuala ya kazi na ajira, tafsiri ya hii 1% iliyopunguzwa kwenye kodi unaionaje?
Kwanza tunashukuru sana kitendo cha kupunguza asilimia hii. Huko nyuma nakumbuka tulianza na asilimia 18 tukapungua mpaka asilimia 9.
Lakini kupunguza 1% manake tunafika sasa 8%. Isipokuwa sasa mimi nilitaka nizungumzie kitu ambacho huko sasa kwa wafanyakazi kinaleta shida ni kitu kinaitwa graduated tax. Yaani mishahara hii kwa mujibu wa sheria ya kodi ya mapato, pamoja na kusema 8% hiyo, lakini unaona kiwango fulani kikifikia inaongezeka. Labda niseme graduated tax maana yake, kwa mfano kama umesema tunakata mwisho shilingi 270,000, sawa? Tunakata asilimia, huko nyuma tulikuwa tunakata 9, lakini ina maana ikizidi anayepata 500,000 inaongezeka, anayekuja kupata 1,000,000 inaongezeka, mpaka tunafika mahali watu wanapata 40% kwa wale wenye mishahara mikubwa. Sasa tafsiri yake ni nini? Wale wenye mishahara mikubwa hii 9% au 8 inakuwa haiwagusi wao, wanapata kubwa zaidi. Kwa hiyo tulitaka, wakati fulani tulijadiliana serikali wakaahidi kwamba watatengeneza mfumo ambao punguzo hili litawagusa na hawa wenye mishahara mikubwa kidogo. Kwa hiyo hili punguzo tungependa angalau na hawa wenye mishahara mikubwa wapate punguzo ambalo linawapa nafuu zaidi.
Yaani kwa tafsiri yako ni kwamba 1% hiyo kuna mtu ambaye hata ihisi kabisa.
Ni kama haifeel, haigusi kabisa hawa wenye mishahara ya juu hawaigusi kabisa. Kwa hiyo ombi letu ni kwamba hata mfumo wa TRA ule wa graduated tax uingilie kupunguza nao kwa asilimia zao hivyo hivyo. Kwa hiyo mfumo wa hii kodi ya mapato iliyowekwa kama ngazi hivi urekebishwe kwa ujumla wake ili angalau na hawa wa juu waweze
Hawajui si tayari wako juu, tuna shida nao tayari.
Tija kwenye kazi ni kwamba mishahara huko nyuma tumegundua kwamba mishahara inapokuwa flat, sawa, ukiweka mishahara flat, tungesema labda leo mishahara ya watu wote iwe sawa, tunapunguza tija. Lakini tukiweka mishahara iwe na utofauti fulani tunaongeza tija, pamoja na kwamba zile tofauti hazitaki kuwa kubwa sana.
Na tija kwako ni nini?
Tija ni kuongeza uzalishaji kwa zile sekta ambazo zinaleta uzalishaji, na kwa sekta zinazotoa huduma kuboresha kiwango na aina ya huduma inayotolewa. Kwa hiyo kuboresha huduma ni maana ya tija pia. Kwa mfano daktari afanye kazi kwa mujibu wa daktari anavyotakiwa kufanya, muuguzi afanye hivyo hivyo, mtu anayetoa yule mtu wa kilimo atoe hivyo hivyo. Lakini wa kiwandani kama alikuwa anazalisha box 10, sasa akazalisha box 100, sasa akazalisha milioni 1, umeongeza production.
Nakushukuru sana. Mwang'onda, unamuelewa?
Namuelewa. Ameongelea hii kitu inaitwa progressive tax system
Mwenye sema graduated tax.
ni progressive, iko dunia nzima na ni uniform. Anachokiongelea ni sahihi kabisa. Hizi asilimia huwa zinazoongelewaga mara nyingi, nadhani ni tangu serikali zote, nadhani nimefuatilia bajeti nyingi na ahadi nyingi za marais, wanaongeleaga wale wanaopata minimum, yani wale wa kima cha chini. Nadhani wote tumewahi kusikia hiyo msemo kwamba kima cha chini. Kwa mara nyingi mapunguzo haya yanaongelewaga kuhusu kima cha chini. Na hiyo inayoongelewa kwa mfano 270,000 kwa sasa ndo kima chetu cha chini. Kwa mtu anayepata 270,000 ndiye atakayenufaika na hiyo punguzo la 1%. Kwa yeye ni fedha nyingi sana ukiongelea hivyo. Na mshahara huko ni very magic, kwa sababu mshahara bwana, unaweza ukawa na kazi zako pembeni zinakuingizia fedha nyingi sana na unapata mshahara labda kidogo, si haulingani hata na kipato unachokipata nje. Lakini kukiwa na ongezeko la shilingi 20,000 kwenye mshahara na unajua kabisa ni haki yangu nipate, haujapata. Kwa kweli tija kama alivyosema mheshimiwa hapa inapungua sana. Yaani haijalishi kama wewe una mapato mengi sana nje ya mshahara ule wa kwako, lakini una mshahara una sijui tuseme una kitu gani ambacho ni cha very unique.
Ya mshahara. Ni motisha.
Ukimpunja hata shilingi 1,000 inakuwa impact yake inakuwa kubwa sana kwenye tija, yule mtu anavyoweza kujituma zaidi inakuwa inashindikanika kabisa yani.
Nakushukuru.
Kwa hiyo alichoongea mheshimiwa ni sahihi kabisa hapo. Mwisho ni 270,000. Hawa watu wanaopata mshahara ambao uko 270,000 kushuka chini ndio watakuwa wanufaika wakubwa wa hiyo 1%. Lakini kupanda juu asilimia ni kubwa, inaanza 20, 25, 30 mpaka juu kabisa kule.
Nakushukuru. Nakushukuru Mwang'onda.
Na ndio maana ya pay as you earn. So as you earn more, you pay more taxes.
You pay more.
Lipa kadri unavyopata, si ndio?
Exactly. Yeah.
Niende pale Mwanza kwa Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi TUCTA, Tumaini Nyamhokya. Bila shaka bado tuko pamoja na ukifuatilia mazungumzo yetu hapa studio. Umesikiliza hoja ya Bwana Yahya, Daktari Yahya, kuhusiana na swala hili ambalo mchumi ameliita progressive tax, kwamba hii 1% pamoja na kwamba inawagusa watu na wamefurahi, lakini kuna kundi la watu haliguswi. Mtazamo wako ni nini katika hili?
Yeah. Kwa bahati nzuri mimi nilikuwepo hapo uwanjani na nilijaribu kusikiliza Mheshimiwa Rais alikuwa analenga nini. Kwenye hilo alizungumza kwamba kilio chetu cha kuomba kupunguziwa kodi kwenye mishahara. Ikumbukwe kwamba mwaka uliopita wa fedha kodi ilipungua, na haikupungua kwa hao wenye kima cha chini cha mishahara tu. Nafikiri ndio ilikuwa mara ya kwanza kodi kupungua na ikagusa vima vyote vya mishahara, wenye mishahara mikubwa na wenye mishahara midogo. Iligusa wale wenye mishahara ya chini ya shilingi milioni 1 walipunguziwa kwa viwango vya asilimia kulingana na kiwango cha mshahara wenyewe. Na wale wenye mshahara kuanzia milioni 1 kwenda mbele walipunguziwa shilingi 51,600. Wote flat rate, mwenye milioni 1, 2, 3 na wanaoendelea huko. Sasa jana alipotamka kwamba sisi tulitarajia kwamba ni mwendelezo wa yale yaliyotokea mwaka uliopita wa fedha. Na kama mlimsikia alisema wote tunapunguziwa mshahara kwa 1%, hata mimi. Kwa hiyo hiyo kidogo ilituweka kwenye njia panda. Na mengine huwa yanakuja baada ya tamko, ule utekelezaji ndio unakuja kudhihirisha ni nini. Kwa hiyo sisi tumekaa na kufikiria tukaona bado tuendelee kuwafuatilia wenzetu. Hivi hapa kinatuchanganya, itakuwa kama ile iliyotokea kwenye mwaka uliopita wa fedha au itakuwa ni ile tuliyoizoea ya wenye kima cha chini cha mshahara. Kwa hiyo hilo hata mimi mwenyewe hapa nilipo sina jibu la moja kwa moja kulingana na kauli aliyotoa Mheshimiwa Rais na kulingana na kile tulichomuomba.
Labda kwa sababu alisema na mimi, kwa maana na yeye, maana yake ni kila mmoja, tubaki na matumaini hayo, sio?
Hapo sasa ndo na mimi nilifika mahala nikaona nikilinganisha kile tulichomuomba kilikuwa kinamaanisha hivyo. Hakikumaanisha wenye kima cha chini cha mshahara. Tulimaanisha kushuka kwa kodi, kushuka kwa watumishi wote bila kujali ana kima gani cha mshahara. Mwenye kima cha chini atanufaika na mwenye kima cha juu cha mshahara atanufaika. Kwa hiyo hilo tunaendelea kufuatilia utekelezaji wake utakuwaje, lakini hata kabla ya utekelezaji kufika, tutakwenda kwa wenzetu wa Wizara ya Fedha na Wizara ya Utumishi watuambie hapa walikuwa wanalenga hasa kitu gani.
Nikushukuru. Tusikie mtazamo wa Balozi Dr. Pindi Chana kule Dodoma kuhusiana na hoja hii ya 1% na namna inavyoweza kugusa maisha ya kila mtumishi, kwa maana ni mshahara wa chini mpaka mshahara wa juu. Bado huu ni mjadala. Mtazamo wako ni upi, Pindi Chana?
Sawa sawa. Kwanza kabisa, kitendo cha kukubali kupokea changamoto hii ya watumishi wa umma ya kupunguza kodi za mishahara ya watumishi na tozo mbalimbali ikiwa ni pamoja na 1% ya pay as you earn, sisi tunasema hapa kuna kitu kinaitwa political will. Kuna nia njema ya kusikiliza hoja hii. Kwa hiyo ni muhimu kwanza tulipokee jambo hili kwa mikono miwili, lakini baada ya kulipokea sasa tunasubiri baada ya kupitisha bajeti na masuala mengine, ndipo sasa utekelezaji wake unakuja kufanyika kikamilifu. Lakini swala tu la kupunguza hiyo 1% pay as you earn, tayari kuna political will. Bado naendelea kushukuru kwa swala hili na kupongeza, maana pamoja na kupunguza 1% pia tuliambiwa kutakuwepo na swala la udhibiti wa kasi ya kupanda kwa bei. Kwa hiyo huyu mtumishi take home yake haitafanana na ile ambayo ilikuwepo kabla ya punguzo la 1%, manake take home sasa hivi itakuwa ni zaidi.
Kwa maana
Lakini pia kunaendelea kufanyika jitihada za ku stabilize masuala ya kupanda Kwa bei ya bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo hii mimi kwangu nasema ni plus, ni advantage, ni jambo jema na lazima tuliunge mkono na kulipokea kwa mikono miwili, na jambo hili kwa kweli linastahili pongezi nyingi. Na sio hilo tu, tukumbuke bado kuna intervention zingine, kulipa malimbikizo ya mshahara, swala la wastaafu bila kuzingatia swala la miaka 10. Kwa hiyo serikali imeweka intervention katika maeneo mbalimbali ambayo inasaidia sana kumlinda huyu mtumishi wa umma.
Nakushukuru sana. Nirudi Mwanza, toke Dodoma nirudi tena Mwanza kwako Nyamhokya. Hiki alichokiahidi Rais ambacho kitatekelezwa katika mwaka wa fedha kwa maana ya kupanda kwa madaraja na malimbikizo mengine ya mishahara, unadhani imewagusa watu wengi kwa kiasi gani?
Labda niwe clear kwenye hilo. Kupanda madaraja kuna wahusu watumishi wa umma, na hata haya matamko tunayosema kupanda mishahara tulikuwa tunadai, sekta ambayo Mheshimiwa Rais anaweza kuitamkia moja kwa moja ni sekta ya umma. Sekta binafsi taratibu zake za upandaji wa mishahara zinategemea na mapendekezo ya bodi ya kima cha chini cha mshahara cha sekta binafsi. Hilo lazima lieleweke hivyo, na kwa sababu bodi ziliundwa zikazinduliwa zikakaa tu mara moja, hazikufanya kazi mpaka muda wake umeisha. Tumemuomba ziundwe upya na ametoa maagizo jana, bodi ziundwe, zizinduliwe na zifanye kazi, zimpelekee mapendekezo ili mwakani anavyokwenda kupandisha mshahara tuguse wote wa sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa hiyo haya madaraja tunayozungumzia yatawagusa watumishi zaidi ya 89 90,000 walivyokuwa wametamka jana. Sasa watumishi 89 mpaka 90,000 ni wengi na impact yake ni kubwa pia. Na kuna ambao madaraja yao yalilala, mtu ana madaraja mawili anadai. Kwa hiyo kwa mujibu wa ule waraka atapata yote hayo madaraja ili tunavyoanza mwaka ujao wa fedha tusiwe na madeni ya madaraja kwa watumishi wa umma.
Kwa maana yake mtu anaweza kaongezewa double double, sio?
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa of course, kwa sababu ni waliotakiwa kupanda 2018, 2019, 2019, 2020 na 2020, 2021. Hao wote wanatakiwa kupanda. Kama mtu alikuwa hajapanda na alistahili kupanda kule nilikokutaja 2018, 19 hadi leo anatakiwa kupanda. Tunavyoanza mwaka wa fedha tuanze upya sasa, watu wasio na madai ya madaraja ambayo mengine yanatokana na uzembe tu wa watu wetu walioko huko kwenye sehemu za kazi mikoani, kwenye halmashauri, kwenye taasisi zingine za umma. Kwa hiyo agizo limetoka na wanashughulikia. Tumejaribu kufanya mawasiliano maeneo yote. Hilo agizo tayari liko kule na wameagizwa kama nilivyosema hapo awali kufika mwezi Juni tarehe 12 wawe wamekwisha wasilisha hao wote wanaodai ili waingizwe kwenye mfumo na mshahara uweze kueffect kuanzia tarehe 1 Julai.
Itakuwa sherehe kidogo. Nakushukuru sana, tarejea kwako.
Kwa hiyo imewagusa watu wengi. Yeah.
Naam, itakuwa sherehe kama wote watapanda kwa kiwango hicho.
Asante sana.
Nirudi kwako Yahaya.
Naam.
Amezungumzia bodi ya vima vya chini vya mishahara. Hiki ni kitu gani ambacho rais amekizungumza kwa uzito wa pekee?
Ndugu yangu Faraja, sheria zinazotawala hapa Tanzania za mambo ya vyama vya wafanyakazi ni sheria kubwa mbili. Moja ni sheria namba 6 ya mwaka 2004 na ya pili ni sheria namba 7 ya mwaka 2004. Sheria hizi zimetaja bodi mbalimbali za kusimamia masuala yanayohusu ajira na kazi hapa nchini. Sasa mimi ndazisema bodi muhimu tatu tu. Moja inaitwa LESCO, Labor Economic and Social Council. Hii ni bodi inayomshauri Mheshimiwa Waziri.
Hii ni bodi au baraza hivi au
Hili ni bodi.
Ni kama bodi.
Hii ni bodi inayomshauri waziri mwenye dhamana na mambo ya kazi juu ya mambo yanayohusu ajira, uchumi na kazi. Na hii bodi inapaswa ikae angalau mara tatu kwa mwaka kwa mujibu wa sheria ile. Ile sheria inasema taasisi za kazi. Kwa hiyo Bodi hii ya LESCO ni moja kati ya taasisi muhimu za kazi. Inamshauri Mheshimiwa Waziri na kwa maana nyingine inaishauri nchi yote kwa ujumla juu ya nini kifanyike. Na inapaswa ikae. Na kwenye kazi kuna kitu kinaitwa utatu: serikali, waajiri na wafanyakazi. Na hawa watu, kila watu wanapaswa kuwa na, kwenye bodi hiyo kunapaswa kuwa na wawakilishi wanne kutoka serikali, wanne kutoka vyama vya wafanyakazi, wanne kutoka waajiri na wanne professionals, wataalamu. Lakini mmoja anateuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa ndio mwenyekiti wa hiyo bodi. Na bodi hii inachakata vitu mbalimbali na haitakiwi sheria yoyote inahusu kazi kwenda bungeni bila kupitiwa na bodi hiyo. Hiyo kitu cha kwanza, bodi ya kwanza, na ni muhimu sana.
Bodi ya Ushauri wa Kazi na Uchumi, LESCO.
Kazi na Uchumi, LESCO. Bodi muhimu sana. Lakini bodi ya pili ni bodi ya kima cha chini cha mshahara wa watumishi wa umma. Hawa ni watumishi wa serikali, watumishi wa taasisi za serikali na nini. Kuna bodi inakaa. Bodi hii inatazama kwamba kwa sasa ifanyike nini, kuna changamoto gani huku, inashauri. Na hata viwango vya mishahara, bodi hii inatuma wajumbe wafanye utafiti, research, kuona je, kwa sasa mishahara gani, kima cha chini kinapaswa kiwe namna gani, mishahara inatakiwa kuwaje, hali iliyoko huko mitaani ikoje. Kwa hiyo hawa wakitengeneza wanampelekea waziri mwenye dhamana, baadaye inafikia kwa Mheshimiwa Rais. Rais ndio maana anasema, Mheshimiwa Rais anasema vizuri tu, anasema kwa nia njema kabisa kwamba nikishauriwa na hiyo bodi niweze kulifanyia kazi. Bodi nyingine ni bodi ya sekta binafsi.
Ni bodi ya vima vya chini vya mshahara sekta binafsi.
Bodi ya vima vya chini vya sekta binafsi. Sekta binafsi ina changamoto nyingi, sio kama serikali. Wako watu wengine wana ajira yao, labda anatengeneza maembe tu, anachakata maembe yawe juisi, lakini kwa kunini, mwingine anatengeneza maji tu, mwingine anatengeneza nini. Kwa hiyo na viwango vya mishahara vina taratibu zake na vina uwezo wa hii sekta binafsi kuwa nne. Lakini wako watu wanachimba madini, wana mamilioni na mamilioni, kwa hiyo nao wanaweza kulipa mishahara mikubwa, wana uwezo. Kwa hiyo ile bodi inatazama, na ndio maana mishahara
Sekta binafsi.
ya nini inakwenda kisekta, kwa sababu inategemeana na sekta inazalisha kiasi gani. Kwa hiyo hata mishahara unaopanga. Kwa hiyo hii bodi inapaswa ikae na yenyewe angalau mara tatu kwa mwaka. Lakini jambo ambalo kwa wafanyakazi wa Tanzania halifurahishi. Wakati mwingine haya mambo tunasifu sana, kuna mambo mazuri yamefanya na Mheshimiwa Rais amefanya mambo mazuri, lakini wakati mwingine mambo mengine yanapokuwa hayaendi vizuri lazima tuseme. Bodi hizi wakati mwingine haziteuliwi ama zinachelewa kuteuliwa. Na bodi hizi wakati mwingine hazikai. Sasa zinapokosa kukaa, wafanyakazi wanapata shida, haki zao hazifikishwi. Kwa hiyo tunachoomba hapa ni kwamba kwanza bodi ziteuliwe, pili ziwe hai, tatu zikae vikao, zifanye mapitio na majadiliano, deliberation yake, ili ziweze kuwakilisha hizo deliberation kule.
Ngoja tuzitazame bodi hizi ulizoziorodhesha katika jicho la kiuchumi. Maanake miongoni mwa bodi hizo ni bodi ya ushauri wa kazi na uchumi, na tunaye mchumi hapa. Katika kumsikiliza umeiona nguvu ya bodi hiyo katika jicho la kiuchumi?
Hizo bodi zipo. Nakumbuka mara mwisho kulikuwepo kuna sema kama mgogoro hivi kati ya wafanyakazi na serikali, nadhani ilikuwa awamu ya tano, kipindi cha Mheshimiwa JK aliwahi kulitolea ufafanuzi mzuri sana ili swala, kwa sababu especially kwenye ile bodi ambayo ilikuwa inashughulikia sekta binafsi. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wanakuja na blanket kwa sababu wanaongeleaga sana kima cha chini. Kwa hiyo walikuwa wanakuja na ile kima cha chini kwenye mishahara ya sekta binafsi. Kwa hiyo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndio alianza kuwaambia wale watu waanze kwenda kisekta zaidi kuliko kuleta mapendekezo ambayo yanakuwa ni ya jumla.
Ya jumla jumla.
Kwa sababu aliongelea kwamba mtu wa kawaida na house girl ndani, lakini ukianza kusema kima cha chini kianze kuwa flat kama mfanyakazi mwingine wa migodini na nini, inakuwa ngumu sana. Kwa yale mabaraza yalishauriwa yawe yanaenda kisekta, especially kwenye sekta binafsi.
Haiwezi kubalance
Lakini hivi vyama ni vya msingi sana. I mean, hizi bodi ni za msingi sana kwenye masuala mazima ya uendeshaji wa even sekta binafsi, kwa sababu nazungumzia sana sekta binafsi kwa sababu ndio sekta ambayo ni kubwa na inaajiri watu wengi zaidi katika nchi na uchumi kiujumla.
au mabaraza au bodi.
Kwa hiyo umuhimu wake unatakiwa uwe yani angalia kwa jicho la tofauti sana, kwa sababu Kama utakuwa umemsikia Mheshimiwa Rais, kwanza hayakai kama alivyodokeza Mheshimiwa, hayakai. Yaani unaweza kukuta hata kama aliweza kuteuliwa, lakini unakuta
Na Nyamhokya amesema yamekuwepo mpaka muda wake umeisha.
umeisha, umeona. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameomba wamsaidie kupendekeza, kwa sababu wale ndo tunaamini wanafanya research ya, kwa mfano unaenda Bureau of Statistics kwamba inflation imeongezeka kiasi gani. Kwa hiyo tunapendekeza Mheshimiwa Rais kima cha chini kipande kiasi hichi.
Kianzie hapa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais naye atakaa na washauri wake wa uchumi na ataangalia labda mwelekeo wa nchi kwa maana kiuchumi, labda makusanyo ya mapato, kwamba tukiongeza kiasi hichi kwa kweli sitaweza kumudu mapato yote tutakuwa tunakusanya, tutakuwa tunafanya kazi ya kulipa mishahara. Kwa labda mimi tunadhani tutaongeza kiasi kadhaa. Kwa hiyo haya mabodi ndo yanachochea kusema yana blick ice, yani ndo chanzo cha kuanzisha mjadala.
Yani kwa maana hiyo tungekuwa na bodi hizo zikifanya kazi, jana rais angekuwa na kauli ya moja kwa moja.
Yeah. Inawezekana kabisa, lakini ni jambo la msingi sana kuwa na hizi bodi ambazo ziko active sana.
Labda niende kidogo kwa Balozi Pindi Chana kidogo kwa ufupi, mwakilishi wetu huko bungeni. Bodi hazifanyi kazi, hatujasikia mkizisemea huko bungeni.
Kimsingi swala la bodi namba moja ni matakwa ya kisheria. Kwa hiyo kwa kuwa zipo sheria ambazo zinaelekeza uundaji wa bodi hizi na utaratibu wa kufanya kazi, kwa sisi wanasheria tunasema ni muhimu sheria hizi zikazingatiwa ipasavyo, kuundwa kwa bodi na pia zifanye kazi. Na hata Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan jana amesisitiza sana, amesema bodi hizi ziundwe zifanye kazi. Na kitu kingine pia ambacho katika mambo mengine mengi aliyosisitiza ni pamoja na vyama vya wafanyakazi. Kunapaswa kuwa na vyama vya wafanyakazi katika taasisi mbalimbali, lakini ameomba hivi vyama vya wafanyakazi tunavyoviunda tuwe makini visiwe vyanzo vya migogoro. Hata kama wanazungumzia maslahi na kadhalika, basi wazungumzie katika njia stahiki kwa kuangalia maslahi mazima ya taifa. Kwa hiyo hivi vyombo, kwa sababu ni vyombo ambavyo vipo pale kutokana na sheria ya bunge zimepitishwa kwamba kutapaswa kuwa na bodi za mishahara na kadhalika, basi ni eneo ambalo ni muhimu sheria hizi zikazingatiwa, bodi ziwepo, zifanye kazi, zipate kushauri na kadhalika kwa mujibu wa sheria.
Nikibaki kwako kidogo. Nikibaki kwako kidogo. Ni vyombo vilivyoanzishwa kisheria. Hata mtu wa kawaida tu anaweza akahoji kama vimeanzishwa kisheria vyombo hivi, kwa nini havifanyi kazi mpaka muda wake unapita, mpaka rais aseme sasa viundwe upya? Kwa mtazamo wako unadhani kwa nini?
Sasa hizo ndio gaps ambazo tunakuwa nazo, na ni wakati mwafaka sasa baada ya kutambua kwamba hivi ni vyombo vinapaswa kuwepo, vinapaswa kufanya kazi, yamkini muda umefika, namna gani wanabadilika, sheria zinaeleza vizuri ekama ya bodi hiyo, wajibu wa bodi hiyo inaundwaje. Sasa kwa kuwa tumetambua kwamba yamkini vilipaswa kuwepo, kufanya kazi na kadhalika, basi nadhani ni wakati mwafaka wa kutekeleza masuala haya.
Nikushukuru. Hebu nende Mwanza kidogo pale kwa Nyamhokya, rais wa TUCTA. Bodi hizi hazipo, hazifanyi kazi, ama kama zipo ndio hivyo tena, muda wake umekwisha, rais ameagiza zianzishwe. Lakini mapendekezo katika risala yenu kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi ni kima cha mishahara kufika karibu zaidi ya 900,000 kama sikumbuki sawa sawa. Na mmesema hivyo katika kipindi ambacho bodi hizi hazifanyi kazi, maana yake hakukuwa na ushauri wowote. Mlizingatia nini kufika katika kiwango hicho cha mapendekezo?
Wenzetu waliokuwa viongozi kipindi hicho waliwahi kukaa na kutumia wataalamu wao kufanya utafiti na kima cha chini cha mshahara, kwa sababu bodi zile zilifanya hazikufika mwisho, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa yameshatoa mwelekeo. Kwa hiyo wale wenzetu walitoka na kiwango cha shilingi 750,000 ndio kiwe kima cha chini cha mshahara. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni miaka 2014. Sasa kiwango hakikupanda, kikabaki kuwa hicho hicho kilichokuwepo wakati huo, ambayo ni 100,000. Of course ni kulingana na sekta yenyewe. Na watu walizingatia ile living wage, yani ni kile kipato cha kumwezesha mtumishi kuishi.
na sio kima cha chini. Sasa hivi majuzi tukajaribu tukufikiria katika logic ya kawaida. 2014 ilikuwa 750,000. Leo 2021 inaweza kuwa kiasi gani? Kwa hiyo sisi hatukwenda kwenye kushauriana wala kushauriwa. Na si kosa letu, kwa sababu waliotakiwa kukaa na kushauri hawakufanya hivyo. Bodi zimeundwa zikazinduliwa, zikakaa kikao kimoja, zikaweka way forward kwamba tutaanzaje shughuli zetu, baadaye hazikuitwa tena. Kwa hiyo hilo si kosa letu, na mara nyingi sana mimi napenda kuganga yanayokuja mbele. Ya nyuma yanatupa picha, lakini yanayokuja mbele yanatupa mwelekeo na utendaji halisia wa wakati huo. Kwa hiyo mimi niseme tu tulipendekeza hicho kiwango, sasa kinawapa mtihani wao bodi zitakavyokuwa zimeundwa. Agizo limetolewa na Mheshimiwa Rais. Unajua mnakosea kusema rais anaomba. Mheshimiwa Rais ameagiza na amemwagiza waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, ambayo ndio bodi hizo ziko chini yake, hasa bodi ya kima cha chini cha mshahara sekta binafsi.
Sisi ndio tunaomba.
Kwa hiyo ameagiza wale wafanye, sisi tumemuomba Mheshimiwa Rais, yeye amewaagiza wahakikishe bodi zimeundwa, na bodi tayari zikishaundwa zinatakiwa zifanye kazi na kupeleka ushauri kwa Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana.
Kwa hiyo ukiangalia kima cha chini cha mshahara cha sasa kinaumiza. Mtu anafanya kazi, anaishi Kimara, anaishi Mbezi, anakwenda viwandani kule Temeke kwa mshahara wa shilingi 100,000 na ana familia. Hiyo ni kitu ambacho unaona kabisa hakileti jibu akilini. Kwa hiyo sisi tunaliona hilo kwamba ni agizo sahihi, na ndio maana nimerudi pale kwenye achievements zetu ni pamoja na hilo.
Haya, wazungu wanasema very difficult to imagine. Nisikie maoni yako Yahaya, muda wetu naonywa kwamba umekwenda sana.
Ya mimi nitalizungumza kwa kifupi sana hilo.
Sawa.
Ni kitu cha moja kwa moja. Kwanza tunasema kwamba tunashukuru sana serikali, mengi imefanya vizuri. Lakini pili nirudi kwa mheshimiwa mbunge hapo, amezungumza kwamba vyama vya wafanyakazi viwe ni vyama ambavyo vinadai haki zao kistaarabu, sio migogoro.
Sio migogoro.
Nakubaliana naye 100% kwamba trade unionism ya sasa ni social discussion, sawa, kujadili mezani. Trade union ya zamani ilikuwa wanaita militants, wanaharakati.
Harakati.
Militants ni ujeshi, yani wanaharakati, ujeshi, vurugu, nini na nini. Sasa hata watu wa trade union za sasa wametathmini wakagundua kwamba kwenye militants ni lose lose situation. Ukiingia nani pale ujeshi na wanaharakati na nini kwenye vyama vya wafanyakazi, ninyi wenyewe wafanyakazi mna lose, serikali ina lose, waajiri wana lose.
Kuna atakaye luzi tu.
Kumbe mkifanya social dialogue, mkakaa kwenye meza mkajadili, inaleta tija, kwa sababu ninyi mnapata tija, serikali inapata tija, waajiri wanapata tija. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nitoe msisitizo kwa niaba ya wafanyikazi wa nchi hii, bodi hizi zikae. Siasa iko nyingi mno kwenye kwanza ziundwe afu zikae.
Hazipo. Hatua ya kwanza ni kuundwa.
Kumekuwa na siasa nyingi, kumekuwa na uswahili mwingi, kumekuwa na ahadi nyingi, lakini hazitekelezeki. Bodi hizi ziundwe na zikae.
Zina nguvu, zinaundwa kisheria, sio?
Wafanyakazi zinaundwa kisheria.
Na kwa maana hiyo zina nguvu ya kisheria.
Bodi hizi ndo ziko katikati ya haki za wafanyakazi huku na mwajiri na serikali huku. Kwa hiyo sasa ili wafanyakazi wapate haki yao kutoka kwa serikali na waajiri, ni lazima bodi hizi zikae, zitoe deliberation. Kama hazikai, maana yake zimeblock mawasiliano baina ya wafanyakazi wa nchi huko wanaofanya donkey job huko. Punda afe mzigo ufike. Hao punda wanaotembea huko, samahani kwa kuwaita wafanyakazi wa nchi hiyo, ni mfano, wanahangaika huko, wanahitaji maslahi yao kutoka serikalini na kutoka kwa waajiri kule.
Ni mfano ambao unaleta picha.
Lakini hizi bodi hazikai, hizi bodi hazitoi deliberation. Kwa hiyo inakuwa blocking stamp ya hawa kupata haki zao kule. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais pia amezungumza vizuri. Kwa kweli mengi aliyozungumza, kama alivyosema mwenzangu Nyamuhokya, kwamba mengi aliyosema ni positive kwa wafanyakazi wa nchi hii. Tunampongeza sana. Lakini amezungumza, nitazungumza kwa haraka haraka vitu viwili tu. Moja, collective bargaining agreement, mikataba ya hali bora. Ndugu yangu Faraja, mikataba ya hali bora kazini ni kichocheo, ni hamasa, ni motisha kwa wafanyakazi. Lakini kwa uono wangu wa analysis ya kivyama vya wafanyakazi sasa hivi imekufa.
Imekufa.
Serikalini imekufa, kwa waajiri binafsi imekufa. Kwa hiyo hii motisha inayoongeza tija kwa watu kufanya kazi inapokufa, wote tunapata hasara.
Nakushukuru sana na tahadharishwa kwamba muda wetu umetutupa mkono.
Yeah.
Nikushukuru sana Yahaya Daktari Msigwa, Mdau wa masuala ya kazi na ajira, kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo. Gabriel Mang'onda, nikushukuru sana, mtaalamu wa uchumi na mchambuzi wa masuala ya siasa. Asante kwa kuwa nasi. Teknolojia ilituunganisha na Tumaini Nyamhokya akiwa pale Mwanza, rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA, na amekuwa kwa karibu sana katika masuala ya maandalizi ya Mei Mosi mwaka huu 2021. Tunakushukuru sana Nyamhokya kwa kuwa nasi.
Asante sana, asante.
Na lakini pia teknolojia imetuunganisha na Balozi Daktari Pindi Chana, mbunge wa viti maalum akiungana nasi kutoka pale Dodoma. Tukushukuru sana pia balozi kwa kuwa nasi katika Mizani ya Wiki. Naam. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea, nikikushukuru sana pia kwa uamuzi wako mzuri wa kuwa nasi muda wote huu katika Mizani ya Wiki. Asante kwa kuwa nasi.